Yeah, ndo mambo yalivyo kama in case you're wondering. Waving flag, yani wadau mnaweza keti. Aiden, Devi, Damian. Ati nani? Simon unaweza keti chini. Karibu tena sana katika show kubwa Dunda Dunda ndani ya KBC Channel 1, na in case you're wondering, leo yani tunasherehekea, imekuwa ni siku na miezi ya kukata na shoka wakati bara la Afrika linasherehekea vipaji vya soka, na mmoja kati ya Wakenya walioweza kuwakilisha taifa hili, kama sio maafisa wa shirikisho la soka, kama sio wachezaji wa kitambo wa taifa la Kenya, kama sio marefari kutoka taifa la Kenya, kuna mmoja kati ya vijana ambaye alipata fursa nadhifu sana ya kuweza kuwakilisha taifa la Kenya kama mmoja kati ya vijana wanne kutoka bara hili la Afrika, akiwemo Ghana, Nigeria, Kenya, hali kadhalika atawaambia mwenyewe. Tuko naye studioni, si mwingine ila ni Damien, anatokea Excellence Academy, Football Excellence Academy hapa jijini Nairobi. Alikuwa mmoja kati ya wale waliokuwa wakishuhudia mbwembwe zilizokuwa zinafanyika katika fainali baina ya Morocco na Senegal. Zile vuta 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 Dan Mwendwa za towel. Alikuwa hapo.
Mtu kama yeye ni kama alikuwa anavuta vuta towel.
Si ati uliona mtu kama yeye, alikuwa yeye.
Ah, ni yeye.
Si ndio hiyo experience sasa?
Kwa hivyo sasa ni mmoja kati ya waliopigwa fine.
Atatuambia.
Atatuambia.
Karibuni tena sana wanadunda dunda. Siko peke yangu ila niko na Dan Mwendwa. Karibu Dan.
Nashukuru. Tunaona mandovu yameanza kushuka sasa.
Ehe. Kabla hata kuzungumzia ndovu bana, unapendeza. Hiyo ya wapi?
Hii ya Zimbabwe.
Allah.
Kwenyewe.
Walikuwepo AFCON?
Walikuwa.
Wakatokea wapi?
Walijaribu.
Walitry.
Walijaribu.
Alafu pia nina mzee mzima mwenyewe hapa, Patrick Muleka. Patrick Muleka. Pia unapendeza.
Kwanza kabla bana. Unakumbuka? Mimi ndio huyo sasa. Unakumbuka hiyo?
Hey, Patrice Lumumba.
Aha. Mwakilishi wenyewe wa DRC sasa.
DR Congo.
Ndio hiyo.
Karibu sana.
Asante.
Wiki yako imekuwa namna gani?
Ilikuwa salama. Tukaenjoy sana hiyo AFCON.
Ehe.
Tumerejea.
Alafu kando yako tumebahatika kuwa na mmoja kati ya maafisa wa ngazi za juu wa Football Excellence Academy ambayo ilimtoa Damian kwenda kushiriki katika fainali za kombe la mataifa bingwa Afrika baada ya kupata mwaliko. Ni chairman Bwana Njuguna. Karibu sana.
Asante sana.
Ehe, na kuona. Yaani furaha mpwito mpwito, sio?
Kabisa kabisa.
Alafu kando yake pia nina gwiji huyu, shawahi kushiriki katika managerial levels za Harambee Stars, alikuwa team manager wa Harambee Stars na kwa sasa anahusika pakubwa kuweza kukuza vipaji vya makinda kama hawa, kuona kwamba talanta ya Kenya haipotelei tu mashinani ila inakwenda juu next level. Karibu sana Bwana Hussein.
Asante, asante Lemoka, nimefurahi kuwa hapa.
Karibu sana, hata sisi tumefurahi. Upande huu ameketi Aiden, mmoja kati wa madefender sio ama ni midfielder. Mmoja hatari eh? Inakunaice.
Naam.
Hapa naye Devi mwenyewe. Sasa Davis, inakuwaje? Karibu sana KBC.
Asante.
Alafu hapa nina Simon. Simon na mgeni rasmi ambaye kina Aiden, Davis na Simon wamemsindikiza ni Damien. Damien, karibu sana. Tumekuwa na Damien hapa si mara ya kwanza, lakini karibu sana Damien.
Asante sana. Nimefurahi kuwa hapa.
Waambie wewe ndio ule mchezaji kama alikuwa anaitwa nani? Clarence Seedorf.
Tutaona, tutaona.
Wakumbushe.
Mimi naweza wachenga nyi wote. Wacha muone.
Na baadhi anachezaga na hizo.
Hizi ziko na vision.
Anachezaga nazo. Ziko na vision.
Hizi. Hizi naweza hadi ona ma players wenye wameretire.
Naweza ona full time.
Wacha tuanze kwanza na Damien. Damien manze, we are so excited. Tuko tumefarijika sana na tunafurahi sana Jumuika na wewe bana, hebu tupatie ilikuwa kuwaje kufika tu katika fainali ya kombe la mataifa bingwa barani Afrika Morocco. Hiyo ambience ilikuwaje?
Kulikuwa kuloud sana hadi mtu hakuwa anaweza kusikia. Lakini ilikuwa kitu poa kuona ma players karibu na mimi, kupatia watu ball na nilifurahia sana.
Na ikakuwa kuwaje mpaka yani ikakuwa tu ni wewe kutoka Kenya? Unajua hii Kenya tuko 50 58 million?
Tuko wengi sana.
Tuko wengi bana, aje wewe tu? Ilitokea tokeaje mpaka ukapata hiyo nafasi?
Juu mi ni mnoma.
Hatari. Wapi wapi kelele?
No, hiyo.
Wewe ni mnoma. Ah, noma sana. Haya, tutakuwa tunasikiza kutoka kwako, tutakuwa tunasikiza pia kutoka kwa Simon, si ndio Simon? Tutakuwa tunasikiza pia kutoka kwa Davis na Aiden hapa. Mwanzo wacha tuangazie taarifa ya soka ambayo inajulikana kama futsal. Wengi sana, Patrick Muleka, hawajui futsal ni nini. Kwa mara ya kwanza taifa la Kenya lilikuwa linapambania nafasi ya kuweza kushiriki katika kipute cha mataifa bingwa barani Afrika. Walicheza na Namibia raundi mbili, lakini hawakutoboa bana.
Sasa unajua wengi wanajua football kwenye ule uwanja mkubwa, lakini ukizungumza kwamba football inachezwa ndani ya ukumbi, watu wanashangaa. Ndio hiyo sasa hiyo futsal, sio? Inachezwa ndani ya ukumbi, sio? Na inakuwa na wachezaji wangapi? Ni
Tano.
Watano.
tano tu, sio? Ndio inakuwa hivyo. Sasa ndio mara ya kwanza tumeshiriki, kwa hivyo tunasema kuna mwanzo na hatujafanya vizuri. Kumbuka Namibia walitushinda, lakini kivyangu naona tumepiga hatua kwa sababu ni baadhi ya michezo ambayo Kenya ni mpya sana, unaona. Nakumbuka wakati ule ambapo pia ilikuwa tukianza na ile mchezo ilikuwa inaitwa kabadi, watu wakishindwa ni nini. Saa hii kila mtu anajua, sio? Saa hii pia nadhani huo mchezo ukiendelea mbele, nadhani tutakuwa tunafanya vizuri. Kwa hivyo nasema ni mwanzo mzuri kwa timu ya Kenya.
Dan, umefuatilia sana futsal wana Kenya. Nimekutana na baadhi ya mashabiki wanakashifu sana, oh, Kenya, oh, hatuwezi enda mahali, oh. Na wamesahau kwamba hii ndio ilikuwa ni jaribio la kwanza la Kenya kutamani kuweza kufuzu katika mashindano hayo ya futsal, sio? Japo walipigwa ni 11-8 ama 11-7?
Walipigwa 10-7 alafu huko walikuwa wamepigwa 8-4. Kwa hivyo aggregate ikakuwa 18-11.
Yeah, 18-11.
Lakini ukiangalia kikosi hicho cha Omondi ni kikosi ambacho kinakuwa, na kama ulihudhuria hiyo mechi iliyochezwa katika ukumbi wa Kasarani uliona kana kwamba timu ilijituma. Hata ukiangalia first half timu ilikuwa sawa, ni mistakes tu kidogo kidogo, alafu ukiangalia Namibia pia wana uzoefu wa mashindano hayo. Pia ukiangalia hicho kikosi ni kichanga, kwa sababu mara ya kwanza kutoa taji ilikuwa hizi mataji za kirafiki, hii Asian Cup walitoa last year, unaona. Lakini kocha amesema kana kwamba sasa watarudi kwa drawing board, wamesha realize makosa yao. So mimi na imani kana kwamba hii timu itajituma na in the near future itakuwa kwenye nafasi nzuri barani Afrika.
Itakuwa katika nafasi nzuri barani Afrika, lazima waanzie mahali, sio? Haya, na timu ya Kenya ya under 20, wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 kwa kina dada. Tayari kocha amewaita takriban wachezaji wa humu nchini 23 waingie kambini kuanzia Februari. Februari ni Jumatatu, sio?
Wiki ijayo.
Jumatatu wanatafuta nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya WAFCON. Je, ni mapema? Na je, kuna wachezaji ambao labda tunawatarajia kutoka mataifa ya kigeni kuweza kuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Kenya?
Bila shaka siwezi nikasema ni mapema kwa sababu kocha alisema kwamba anatarajia waingie kwenye kambi alafu baadaye atakuja kuchuja, sio? Kwa hivyo ni vizuri kwanza hasa na wale la local based players, under 20 wenye wanacheza hapa, alafu baadaye alete wale ambao wanacheza nje, alafu baadaye kuwa na kikosi kitakuwa sawa. Lakini ukiangalia kwamba vile wamekuwa wakicheza miaka miwili mitatu iliyopita, ni kwamba ni kikosi kizuri, tunajua kwamba wanaweza kufanya vizuri. Nadhani watakuwa wanacheza na Tanzania, sio? Kwenye mechi ya kirafiki, sio? Walisema kwamba watakuwa na mechi ya kirafiki. Nadhani ndio vizuri kabla ya kuenda kwenyewe ile WAFCON. Nadhani itakuwa ni nzuri. Na pia tuna kitu ambacho tumekuja kugundua haswa wakati ambapo timu inaanza kambi na mapema. Inakuwa kwamba kocha anakuwa na nguvu ya kuona mchezaji fulani anaweza kucheza nambari fulani ama vipi, ama aweze kufanya mchujo wa mapema, inakuwa inasaidia sana kuliko uchague timu labda tuseme mwisho wa mwezi Februari ndio aende kwenye kambi.
Inakuwa ni vigumu sana kwa sababu utakuwa na muda wa kutosha. Kwa hivyo nadhani ni vizuri waingie na mapema wiki ijayo, waanze kufanya mazoezi, wakuwe kwenye ile kambi, aweze kuchuja wale ambao labda atachuja kwenye awamu ya pili, wabakishe ama salie na wale wachezaji ambao ataenda kushiriki.
Wasalie na wale wachezaji ambao wataweza kwenda kushiriki kule, lakini hata hivyo mtazamaji, wacha nikuhusishe wewe kwenye mitandao ya kijamii Facebook, hali kadhalika Twitter, ni X nowadays. X kitambo ilikuwa inajulikana kama Twitter. Unaweza kutupata at KBC Channel 1 TV. Mimi ni @ILemoka, na kwa sasa nikuhusishe kuhusiana na swali letu mboga kabisa ambalo linakujia moja kwa moja. Kama una majibu yako, unaweza kuwa mmoja kati ya washindi ambao watanufaika pakubwa. Makala yajayo ya AFCON yataandaliwa mwaka gani? Makala yajayo ya AFCON yataandaliwa mwaka gani? Baada ya Morocco 2025 ambayo yameandaliwa 2026, makala yajayo ya AFCON yataandaliwa mwaka gani? Kama una jibu lako, ingia kwenye Facebook hapo, anza na jina lako, unatizama ukiwa wapi, jibu lako, alafu tuone mambo yatakuwa namna gani. Sawa sawa, makala ya AFCON yataandaliwa mwaka gani? Ndilo swali. Nakumbuka leo tuna Football Excellence Academy ambao tumefarijika tena sana kuwa na wao hapa, wakiongozwa na kinara wao mwenyekiti, alafu na Shaona. Tuanze na Hussein. Hali yako vipi bana? Yaani unajihisi vipi kuwa na kuona makinda kama hawa, yani wana grow? Unajua nilikuwa naambiwa kitambo na mamangu alikuwa mwalimu kwamba kitu kizuri ambacho anafurahia sana ni kuona mtu anatoka chini hapa. Alikuwa hajielewi hata hajui, lakini akiwa anakuwa mtu ambaye ana thamani kama almasi ambayo ilikuwa mchangani na ikasafishwa. Unajihisi namna gani mtu wangu?
Najihisi vizuri kwa sababu unajua hata nyumba huwezi kujenga kuanzia juu. Nyumba unajenga kuanzia chini. You cannot start with the roof. You start with the foundation. Na tulipokuwa tunaanza hii academy miaka 3 iliyopita, si wengi walidhania kwamba itafika ilipo sasa hivi kwa muda mfupi sana.
Ndio.
But I say it is because of the experience that our team has. Team yetu iko na experience kubwa sana ya kukuza vipaji. Na kama ujuavyo, imekuwa team manager wa senior team ya Harambee Stars for 5 years, 2016 2022, na nikawa nao katika AFCON ya mwisho 2019. So kitu ya muhimu ni kujua jinsi ya kukuza vipaji. Hauwezi kuwa na njia ya mkato. Hawa vijana unaoona hapa, nikianza nao wengine walikuwa na miaka 11, wengine 12. Damian alikuwa na miaka 12, sasa yuko na miaka 15. Na nafasi kama hizi pia zinataka uzoefu wa kuzitafuta. Ni nafasi ambazo huwezi kuzipata ukiwa umetulia tu. Kwa mfano kama hii nafasi ambayo Damian ako nayo ya kwenda katika AFCON. It is just a simple thing that you do research, unafanya research, unaangalia kuna opportunities. Katika AFCON zote ambazo zimekuwa katika Afrika, CAF na Total Energies wamekuwa wanachukua vijana watano kutoka kwa nchi tofauti tofauti.
Ndio.
Nakumbuka AFCON ya mwisho kulikuwa na kijana mmoja kutoka Tanzania alikuwa katika AFCON. Na hii ikawa ni nafasi ya Kenya. Na nafasi ya Kenya ni request ambayo ilikuja na mimi nikaipata kwenye mtandao, tukafanya majaribio ya vijana kadhaa, na kwa bahati nzuri kutumia Total Energies na CAF wakanipa nafasi. Baada ya siku 3 the CAF media team walikuwa Nairobi. Kwa hiyo kukuza vipaji nataka pia umakinike kwa kutafutia vijana nafasi. Tunasemaga on and off the field. It cannot be just on the field at all times.
Yes.
Because najua mimi mwenyewe niko na experience ya AFCON na World Cup nimekuwepo. Kuna kitu cha maana kwa vijana wadogo wanaokua kama kupata nafasi kama hizi. Zinawafungua macho, zinawapatia motisha ili waweze kuendelea katika career zao wenyewe.
Hapo sawa. Patrick Muleka.
Wajua Damian, niliposikia kwamba Damian anaenda, wakumbuka kuna wakati alikuwa amekuja pia hapa, sio?
Ndio.
Kwenye Dunda. Nikakumbuka alikuwa nikiongea, ni wewe nilipigia nikakuuliza Lemoka, ni ule Damian ama ni nani? Unajua ni ule ule, ukaniambia ni ule ule.
Nikakwambia yeye ni ule ule.
Ai. Basi heko kwake sana. Kwa sababu sasa pia ijapokuwa tutaandaa makala yajayo ya mwaka ya 2027, lakini pia imetuweka pale kwenye hali ya juu kwamba hata vijana pia tunao ambao wanaweza kukuja baadaye kukuzwa na labda kuwa watu wazima.
alafu achukue mikoba ya kabumbu humu nchini. Na vile vile pia inampa, kwa mfano imempa ile experience, anajua kwamba wakati ujao nikienda hata kama ni AFCON nitafanya nini na nitafanya nini, kwa sababu vile amesema ule uwanja ulikuwa umeshona kweli, umejaa, lakini baada alifanya kazi yake ya kutupa ule mpira, unajua na si rahisi. Nakwambia Lemoka, kwa wale ambao wanafanya wanapiga wanatupa hiyo mipira, anasema ball boy si mchezo, kwa sababu ni kazi, unajua mpira utakuwa namna gani. Nilikuwa naambiwa kwamba lazima pia waangalie ile pumzi inakaa vipi, si ati kama yenye haitahili utatupa hiyo, unajua. So ni kazi kubwa, ijapokuwa yeye anajua kucheza mpira, lakini pia ni kitu ambacho naweza kusema kwamba ni heko kwake, na pia aendelee hivyo, isikuwe kwamba anafikia hapo, kwa sababu ball boys wengi wenye nimeona Lemoka wakiwa kwenye vilabu, baadaye huwa anakuja alafu anakuwa professional footballers. Kwa hivyo nadhani hiyo ni experience nzuri kwa vijana ambao wanataka kukuza talanta yao kwenye kabumbu. Damian nadhani itakuwa ndio sasa chanzo.
Acha nimuulize chairman. Chairman bana, ni mikakati ipi ambayo labda mmeweka kama academy ya kuona kwamba akina Aiden hapa, akina Davis, kina Simon na Damien wanaweza ku balance, mnawa support our players vipi education alongside now football?
Asanti sana. Kwanza kabisa niseme ya kwamba kama academy tuna congratulate Damien mmoja wetu kwa academy, Football Excellence Academy, ya kwamba yes, kwa sababu tunajivunia yeye sisi, na mimi kama mwenyekiti wa hiyo academy ninaona ya kwamba kazi ambayo tulianza miaka 3 sasa inaendelea kuisha, naona inazaa matunda.
Alilililili, wapi hiyo? Ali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 .
Mimi mwenyewe kama mwenyekiti pengine sijakuwa maybe mambo ya mpira sana, lakini nikawa na interest wakati hii academy ilianza, na wakati ilianza na nikawa na kijana yangu mmoja ambaye alipenda mambo ya mpira, na siku ya leo najua ya kwamba hata amechaguliwa na academy pia kufika hapa katika hii show, na ako hapa, kijana yangu Davis ako hapa. Kwa hivyo yeye akawa na hiyo mambo ya kutaka mambo ya football. Kwa hivyo unamuona hapo, huyo ni kijana yangu wa mwisho na ako hapa kwa academy, na ya kwamba katika academy hii tuna mambo matatu ambayo tunaangalia.
Bla bla bla.
Ya kwanza, lazima watu wajue mambo ya kwamba huwezi fanya kitu yote bila Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo ya pili ni kwamba hata kama unafanya mambo ya mpira, lazima uangalie mambo ya masomo. Kwa hivyo hawa vijana unapoona hapa ni vijana wanasoma na wako katika masomoni vizuri. Ya tatu, tunajua ya kwamba nao mpira inaingia, wanapenda mpira sana. Ukiongea mambo ya mpira wao wako sawa kabisa.
Labda bwana mwenyekiti, labda ni changamoto ipi wewe kama kiongozi wa academy umepitia kuweza kuwarai wazazi wenzako kuona umuhimu wa kuacha vijana wafuate ndoto zao, kama ni kucheza ball, kama ni volleyball, kama ni basketball, kama ni ndondi, like ni changamoto ipi ambayo wewe ushawahi kupata kuweza kuwavuta vijana kama kina Damien kutoka kwa wazazi wao, na uliwaambia wazazi wao nini ndiposa ukaweza kuwa convince kwamba njooni bana katika Football Excellence Academy hapa, your dreams will come true?
Unajua katika masomo ya siku hizi tukaanza mambo ya CBC. Na wakati ilipoanza kukawa mambo sasa si masomo peke yake, na hiyo ikatusaidia kama academy ya kwamba tunajaribu kuleta vijana. Changamoto moja ambayo naweza sema inapatikana ni kwamba wazazi wengi wamefikiria tu mambo ni mambo na masomo, lakini nasema hivi ya kwamba tumejitolea kama academy kwa kila hali, kwa fedha na kila kitu kuwaleta.
Ndio.
Wakati mwingine inabidi kama mimi mwenyekiti kuongea na academy, na unatafuta watu wa kusaidia hata kwa mali, kwa sababu academy lazima iendelee. Kuna vijana tunawaendea hata nyumbani wakuja waweze kucheza mpira. Wazazi tunaendelea kuwaongelesha ya kwamba mtoto anapoenda kucheza hata kwa masomo anapita.
Na tukiangalia hao vijana tunakuwa na example ya kuonyesha ya kwamba wale vijana wamekuwa katika mambo ya mchezo, hata kwa masomo wanafaulu zaidi, wanafaulu zaidi.
Hata kwa masomo wanafaulu zaidi. Bwana Hussein, unajua wakati vijana wametoka katika mikono ya wazazi wao, sasa wamekuja katika mikono yenu nyinyi kama academy. How is this feedback shared with players and parents? Hii communication feedback inakuwa shared aje?
Yeah. Kitu cha kwanza kusema ni kwamba mzazi kukuamini na mtoto wake si rahisi, na kukupa nafasi ya kuwa na mtoto wake kwa muda fulani. Kwa mfano tunaanza mazoezi kuanzia kama saa 4 mpaka kwenye saa 7 hivi, na pia tuna shughuli zingine ambazo tunafanya. So ile uaminifu kwanza tu ya kupata wazazi ambao wanakuamini na watoto wao haikuwa rahisi hapo mwanzo, na wengi walikuwa sasa ni vile mwenyekiti alivyosema, wanakuwa na referrals, wanasema kuna hii academy haiko sawa na nini na nini. Sasa katika hiyo njia ya kwenda kuwa na referrals, unapata wazazi wengi wanaanza kutuaminia.
Ndio.
Kitu ambacho tunafanya, tuko na wazazi karibu 70 katika group ya WhatsApp. Na kwa swali lako ambalo la feedback ni kwamba mara nyingi mimi kama msimamizi huwa nazungumza sana sana haswa na wazazi, kwa sababu unajua hawa they have no obligation of making decisions on their behalf, sababu ni underage. Sasa mimi huwa nazungumza na wazazi wao, then nakuja kama kuna feedback ambayo nataka kuwapatia wazazi, nakuja na share nao. For instance, katika group yetu ya WhatsApp ya wazazi huwa tunaweka programs za mazoezi. Kama kuna tournaments ambazo tunataka kufanya tunaweka programs and then unapata feedback. But now we start with the board, sababu mwenyekiti yuko hapa, nisije kazi kapotea sababu sisemi hili. We start from the board. Yeah, kama kuna shughuli ambayo inatakana kufanyika tunaanzia katika board, tunaweka pale, ndio wakisha approve na sisi tuna communicate na wazazi wengine. Pia kwa wachezaji kuna vile vitu ambavyo wanataka, because it's not supposed to be a one way communication channel. Wazazi pia kuna vitu ambavyo watoto kuna vitu ambavyo wanahitaji pia. Sasa pia wanatuzungumzia, wanatuambia kama kuna challenges ambazo wanapitia hata kwao kinyumbani ambazo hawawezi kuambia watu wengine, wanatuambia sisi. Na sisi tunajua jinsi ya kufanya nini, jinsi ya kushughulika na masuala kama haya.
Ya kushughulika. Safi. Una support timu gani Kenya?
Niko sawa. Kenya, Gor Mahia.
Kwa nini?
Nilikuwa mtoto, nilikuwa naona wakicheza against other teams, wana win na wako na hiyo passion ya kucheza.
Ehe. We.
Wako na like wako na hiyo, wako hungry to win.
Yeah.
Sio ati like wakifungwa hawaendi dead last.
Ehe. Na majuu una support timu gani?
Man United.
Ai. Ai. Watu wa Man U wako wapi hapa?
Tuko
City unafaa kudharau.
Hey.
Sasa hivi unaona support timu gani?
Kenya ni Kenya Police na nikiwa mdogo
Ah, oh, mpatie hiyo atumie Simon Pole. Ehe, ati Kenya una support timu gani?
na support Kenya Police
Kenya Police.
juu nishawahi patana na one of the players ni wanaitwa.
Wow.
Then kwa timu ya majuu na support Manchester City.
Manchester City. Devi, wewe?
Pia mi na support Gor Mahia.
Gor Mahia.
Juu nilikuwa mtoto nilikuwa napenda kuwatch hizo teams na ilikuwa inanifurahisha. Kwanza sana ilikuwa inachapa FC Leopards karibu.
Eish. Yaani furaha yako wewe ni Gor Mahia tuichape FC. Noma sana. Na uko Liverpool.
Liverpool.
Hey, hey, mtu wangu.
Mchanganyiko nakwambia.
Uko mchanganyiko bab kubwa.
Unajua leo kuna wakati mwingine ulikuwa na magesta ambao walikuwa watano na wanne wana support Arsenal. Kwa mara ya kwanza sijasikia Arsenal.
Eh.
That's good ba.
Damian I think ni mtu wa Arsenal.
Damian hajasema, unajua kwa wale watatu
Ni wa Chelsea.
Eh?
hakuna mwenye amesema Arsenal.
Damian ni mtu wa Arsenal.
Kwa hivyo sasa hiyo ni sawa.
Wapi? Wapi?
No?
Amekataa.
Amekataa.
Wapi?
Chelsea.
Haya.
Mbona unamlazimisha
Wote wana support timu ndogo.
Wewe
bana?
Timu ndogo na
unamlazimisha wewe Lemota.
Tunaona, tunajua ajenda yako lakini
tumewapita.
Ah, sawa. Sawa, wacha tuangalie Mozzart Bet Cup eh. Hili ni jambo ambalo wengi wame Wamekuwa wanajiuliza maswali. Kumbuka Mozzart Bet Cup imepata udhamini kwa sasa, sio? Lakini teams takriban 64 ndo zitakuwa zinashiriki na tumeona ni kana kwamba teams kadha wa kadha zinasusia mashindano haya licha ya udhamini huu kuweza kuongeza hela katika ile individual performance, unajua, na pia team performance. Je, ni kwa nini labda teams zinasusia kuweza kushiriki katika kombe hili la Mozzart Bet Cup ambalo linaingia edition yake ya ngapi? 70
Ukiangalia timu saa zingine hukosa motivation ama unapata leadership ya timu kuna vile inasuasua, lakini kama ulisikiza jana kinara wa shirikisho la soka Hussein Mohamed alisema kana kwamba kuna mambo ambayo hayakuwa kitambo yanazingatiwa kwenye mashindano hayo. Kitu ya kwanza fairness, vitu zingine aliongelea vitu mingi, lakini akasema kana kwamba hii edition ama makala ya mwaka huu yatakuwa different kwa sababu number one, ukiangalia ushindani wa Kenya wa soka umekuwa juu. Ukiangalia timu 15 zinazoshiriki ligi kuu ya soka humu nchini zitakuwa zinashiriki na timu zingine ambazo zimetolewa kwenye county leagues. Na jinsi alivyosema ni kana kwamba tungojee surprises mingi sana kwenye makala ya mwaka huu.
ya mwaka huu. Patrick Muleka, ati tungojee surprises nyingi sana. Mimi nitakupatia mfano kwa mfano, sio? Timu inatoka tuseme Western ama Mombasa kwa mfano, inataka kushiriki kombe hili la FKF.
Naam.
Luanda FC haina gari, ina wachezaji, hawajui wataendaje Mombasa, hawajui watalala wapi, watakula nini.
Naam.
Surprises bana, surely zitatoka wapi mtu wangu? Hizi ni surprises gani?
Lemwaka, unajua na swala hilo ndio tulikuwa tukizungumzia makala yaliyopita, ambapo tulikuwa na surprise ambayo ilikuwa Nairobi United ambayo ilikuwa NSL ikapiga Gor Mahia na inawakilisha Confederation, sio? Kulikuwa na surprise wakati uliopita. Hakuna mtu alikuwa anatarajia kwamba Gor Mahia itapigwa na Nairobi United kwenye final ya Mozzart Bet na iakilishe Kenya. Na by the way imewakilisha vizuri, imeenda kwenye group stage ambayo hatujafika hata hizo timu kubwa, na pia ikafunga bao by the way, ijapokuwa ni ya mwisho, lakini imeenda kwa mara ya kwanza kutoka National Super League, unaona.
Sana. Na ikafunga bao pia kwa group stage.
Lakini kitu ambacho nadhani FKF wanafaa kufanya ni kwamba facilitation, hata sio kuongeza pesa ni sawa, lakini facilitation, kwa sababu timu nyingi, kwa mfano unapata timu inatoka vile umesema, inatoka kule Luanda kule inakuja Nairobi kucheza, labda ama inatoka kule inaenda Machakos kucheza na timu nyingine, unaona, itoke pale ipite Nairobi iende Machakos, pa kulala pa kufanya nini, itabidi FKF wagharamike. Wasipofanya hivi inakuwa ni vigumu kupata ile surprise yenye mwenzangu amesema, vile rais anasema, itabidi wafanye facilitation. Cha pili pia hiyo level playground, kwa sababu kwa mfano kama home ground yako tuseme ni Sofapaka na home ground yako ni Machakos, unakuwa pale ukifanya mazoezi. Luanda FC inatoka kule ina travel inakuja inafika leo usiku, kesho inacheza. Unajua hiyo pia si vizuri. Itabidi tukue na ule muda wa kutosha, kama labda tutacheza weekend hii, timu zote ambazo zinasafiri wahakikishe kwamba kuna malazi penye watalala, chakula nini, kila kitu, wafike na mapema, wafanye mazoezi, wajue kila uwanja na kila kitu, ndio waweze kuparticipate ikuwe sawa. Lile lingine ambalo nataka kuzungumzia ni kwamba surprise zitakuwa, lakini nadhani msimu huu itakuwa zaidi kuliko msimu jana, kwa sababu timu kubwa humu nchini za kina Gor Mahia, FC Leopards. Unajua Gor Mahia wakati uliopita alijua tu watapiga Nairobi United, wakapigwa surprise. Nadhani itakuwa competitive kuliko hata last time, kwa sababu ligi angalia vile imekaa. KCB kwa pale bado hiyo Nairobi United wanasema amecheza mechi 15 bado ana zingine tatu anaweza kufika pale juu ya table. Itakuwa na surprises nyingi, lakini kile wanafaa kufanya kugharamika. Itabidi FKF waingie kwenye mfuko, wahakikishe timu zote zinafika, kwa sababu mambo ya miundo msingi nimekuwa tatizo kubwa sana kwa timu zingine ambazo haziko kwenye Premier League.
I mean, hii si mockery of football, si kejeli kwa tasnia ya soka, kwa sababu utapata labda team kwa mfano inaangukia ya katimu tu kutoka huko mashinani kanaangukia, kanaenda kanapiga Gor Mahia, kanapanda panda kanapanda panda kanawakilisha Kenya kwa Confederation Cup, kakifika huko kanapewa Maniema, kanapewa Wydad Casablanca, unaona, alafu wanapigwa 8 ama 12. Rafiki yangu, sijui utasema nini kuhusiana na jinsi ambavyo hii ni uwakilishaji wa teams zetu katika ngazi za juu kama CAF Confederation, CAF Champions League. Yeah.
Kwanza nafikiria si kejeli, Na nirudi nyuma tu mlivyosema hapo awali, Kenya kuna tatizo sana ya timu ambazo ziko chini kwa sababu kama mlivyosema, kutoa timu kutoka Luanda kuja Nairobi katika awamu ya kwanza ya Mozzart inakuwa kuna challenge kubwa sana, haswa kwa usafiri, haswa kwa malazi, ya? Ndio inasababisha ya kwamba timu nyingi haziwezi.
Yes.
Lakini zile kidogo kidogo zinaweza kupenya. Inamaanisha kiwango. Kwa mfano kama tupate timu ambayo iko chini, ikuje icheze na timu ambayo katika ligi kuu washinde.
Ndio.
Inakuwa pia tunaangalia kiwango cha mpira kiko vipi. Huwa naangalia mechi za ligi kuu ya taifa kwa muda sasa, huwa naenda viwanjani, lakini naweza kuambia kwamba ligi yetu ya taifa pia imerudi chini kwa kiwango fulani. Imerudi chini kwa kiwango fulani. Ndio kwa maana unapata hata Nairobi United, ndio tutasema ya kwamba wametoka chini wamepanda, but hakuna mtu ambaye aliwakataza kusaini wachezaji ambao wanaweza wezesha kufika katika kiwango hicho, na wapo. Kwa hiyo in a nutshell, nimekuwa game ya Kenya Police na Mara Sugar, nimekuwa game ya KCB na Kenya Police pale Kasarani. Kiwango cha ligi kuu yetu ya taifa kiko chini. Kuna kazi kubwa sana ambayo tunahitaji kufanya, especially kama federation, kuhakikisha kwamba ligi yetu inafikia kiwango. Tanzania hapa miaka mitatu minne iliyopita tulikuwa mbele yao katika ligi kuu ya Kenya. Sasa hivi hatuwezi. Sasa hivi Azam wana kiwanja chao pale Tanzania wanakitumia kama Azam Complex. Timu zetu kubwa hata kiwanja hatuna.
Hatuna.
Even a single club ambazo tunasema ni top, hawana hata kiwanja cha kuchezea mechi zao. Na hii inamaanisha nini? Tulazima tuangalie pia uongozi wetu uko vipi. Uongozi wa vilabu uko vipi? Kwa nini tukua na mwenyekiti ambaye anataka kwa klabu kwa miaka 15, 20 na hakuna kitu ambacho tunaona cha maana? Hakuna stadium ambayo amepropose ametengeneza, hakuna donors ambaye ametafuta. Tutazidi kudidimia katika hilo hilo shimo mpaka tuangalie tatizo la uongozi na wachezaji wetu. Mimi nasema kwa sababu nimekuwa team manager, najua wachezaji wetu wanaumia sana. Wewe unatarajia mchezaji ambaye hapati mshahara kwa miezi 6 atacheza vipi? Ana mawazo, watoto wamefukuzwa shule, nyumba imefungwa. How do you expect those players to play? So there is a problem in our leadership. Na lazima tumalize hiyo. Kama SportPesa kwa mfano, KCB benki yetu hapa Kenya, si inafadhili ligi ya Tanzania. SportPesa ukicompare ile hela ambayo SportPesa wanapatia ligi kuu ya Kenya na ligi kuu ya Tanzania, inamaanisha kuna matatizo hapa Kenya, na SportPesa ni ya hapa kwetu nyumbani. So lazima mimi naangalia swala la uongozi, linaanzia katika swala la uongozi, ila wachezaji wapo.
Inaanzia katika swala la uongozi. Acha tuangalie basi kabla ya lolote lile, kuna Devi hapa alikuwa ananiambia yeye ni mnoma sana. Devi, ball ndio hiyo. Nipatie ball gani? Hii ama ile?
Naweza chukua tu.
Chagua. Ile, kuna ile, ile. Damien, mnajuanga kuangalianga pressure? Unajua hii pressure inaweza enda kwa uwanja, si ndio? Haya, patia mtu wangu Devi ile ball ambayo anaweza sasa fanya mambo yake nayo kwa hizi balls ziko hapa. Na kama pia ni mbaya unazidismiss.
Leta na ile nini.
Hiyo iko sawa? Haya. Wewe nifanyie mambo yako hapo. Hiyo unajua ulikuwa umeniacha by the way. Nilikuwa nishaenda. Nilikuwa nishaenda walai. Unataka kunipiga chobo kwa TV. Haya, unaweza dribble hivi. Hivi.
Jaribu kuibalance kidogo ama ufanye footwork.
Twende. Hatari. Hiyo sasa inaitwa nini hiyo? Keti. Hiyo inaitwa nini? Edish.
Kubalance tu ball.
Oh, kubalance ball eh? Hiyo najua Muleka hawezi hapo, ni nzito.
Ah, hiyo.
Edish, ni aje? Wewe ulijisikiaje manze venye ulisikia msee wako ameenda, Damien ameenda Morocco kucheki hiyo finali na kuwa mmoja kati ya wale wasee, yani ni officials naweza kuwaita, si ndio? Ni officials pale pale uwanjani. Ulijihisi aje?
Ilikuwa nimefurahia sana kusikia alienda Represent Kenya vizuri na hata kaa sikuwatch hiyo finali juu ya shule, niliwatch highlights na niliona vile hiyo match ilienda. Ilikuwa chaotic kidogo but ilikuwa sawa. At least hakuwa amejiinvolve kwa vitu kaa suspension ama fine ya ama maball boys wengine wa Morocco. Na nilikuwa nimefurahi juu watu wengi walifanya hiyo selection process na yeye juu alichaguliwa.
Semo, hizi habari za beshte yako nani Damian kuelekea Morocco zilikupata ukiwa wapi na ulikuwa unafanya nini na ulijisikia aje?
Nilikuwa tu nyumbani na tena nilienda training, niongelesha Damian kidogo. Then kwenda home, niliuliza nenda kwa simu ya mamangu, nikaona kuwa that Damian kwenda Morocco. So nilikuwa najiuliza ilifikaje hivyo like.
Ilifika aje? Oya, wewe tupeleke Morocco wewe. Lakini si saa hizi. Acha tuchukue mapumziko, si ndio? Alafu turudi. Tupeleke kwenye mapumziko basi. Sema tunaenda mapumziko alafu tunarudi.
Kama uko na pesa tunaweza enda.
Si twende. Nataka nifute watu kazi leo kwa TV. Nani jamaa ambao wamesimama hapa, Dan na mwenzake anaitwa Patrick Muleka. Patrick Muleka.
Unataka aje?
Nataka mimi, wewe na Dan Mwendwa tunapepeta hii mpira. Ya? Tunapepeta si moja. Wewe chukua yako, mimi nichukue yangu.
Ngoja kwanza. So ngoja kwanza aji explain.
Mimi nichukue yangu. Na tunapepeta hivi na miguu miwili, sawa? Tena pole pole hivi.
Ngoja kwanza. Safi, safi.
Na yule ambaye
Umemaliza chenye unataka tufanye. Mimi sikiza nikwambie, mimi ni ule jamaa anaitwa Antonela Trubin. Ule wa Benfica. Goalkeeper ni kupiga na kichwa. Mimi hiyo sijui. Ule mwenye amepiga Benfica Real Madrid ni goalkeeper na niko hapa nitapepetaje? Kazi yangu ni kupiga nje na kuweka na kichwa.
Na mimi kazi yangu mimi nachunga towel.
So anza na huyu.
Mimi nachunga towel.
Towel ni. Sasa umesikia?
Mmenitoa.
Mimi niko hapa tena kupepeta natoka namba 9 huko namba 10 huko ndo nafanya hizo vitu. Mimi ni kukuja kuishika na kuweka vichwa ndani huko. Kupiga Real Madrid ndio mambo yangu haya.
Simon, mpigie hiyo mpira huko. Huyu ni goalkeeper. Hebu weka hapo mfunge tuone.
Wewe unacheza wewe.
Huyu jamaa unajua kuinua mguu ndo shida, Simon.
Cha tumuone.
Sasa unaweka aje hapa na mimi ni mrefu.
Kuinua mguu shida.
Nasongeza kidogo. Hapo hapo.
Wewe unataka aende wapi?
Hapo sasa haya piga.
Wewe unataka aende wapi?
So acha apige ni
Wewe ndio referee.
Na ujue agreement anapiga na kichwa.
Ewe. Agreement unapiga na kichwa.
kwa nini referee wa wapi hapa sasa?
Simon, hata kama unaweka huko, huyu jamaa lazima aruke na kichwa atoe hiyo mpira. Si amesema ye ni kichwa.
Lemoka hapa ni karibu na kichwa. Sasa hapo utapiga aje?
Wewe nani amekwambia anapiga juu?
Na neti ni hii.
Nani Simon, nani amemwambia wewe unapiga huko juu?
Simon piga. Kwani unacheza aje?
Buda akipiga huko unaenda na hiyo kichwa yako huko, sawa?
Na kichwa.
Si ndio?
Golikipa anaenda na kichwa peke yake.
Unajua sikia, unajua tuna mkataba.
Piga Simon.
Usipoenda na kichwa unatoka kwa hii set unaenda kuenda.
Lemoka, unajua kama mtu anataka kupea red card anakuanzia vikwazo, apiga.
Simon!
Sasa hapo umepigaje na kichwa hapa?
So kichwa yako iko huku chini.
Kichwa unakujaje hapa chini na unapiga chini Lemoka?
Wewe kichwa yako iko huku chini.
Sasa unawekaje kichwa chini Lemoka? Si una
Hujui kuweka kichwa chini kama ostrich.
hiyo huwezi. Hiyo huwezi ukaweka. Kuna kimo cha kichwa.
Simon huyu jamaa anatuenjoy bwana. Haya. Rudia.
Kuwekelea nini? Pesa hapana, unataka mtu afilisike. Na hii siko karibu sana wewe Lemoka.
Wacha complain.
Ni nini? Apiga.
So kichwa iko hapa.
Lemoka fanya hivi.
Sawa.
Amepiga mbili, nimesave moja. Si ulete hiyo kitu sasa. Ama si ulisema ni basi wacha huyu pia naye ajaribu tuone.
Wewe umenihepa but. Oh, yako ilikuwa ni gani?
Yeyote
Yaani sema ni kichwa, mguu.
Wewe ulisema huwezi kupepeta, unaweza kufanya nini?
yangu ni mguu. Yangu ni kuchunga towel na mguu.
Ile taweli ya nani iko wapi? Damian, wewe ulikuwa kwa hiyo field hapo. Ulikuwa kwa hiyo field, si ndio? Ulikuwa unasikia ama players wakisema nini?
Sasa si mtu hawezi sikia juu ma Senegal fans walikuwa wamekasirika.
Na huku mafans pia wanapiga nduru ama walikuwa wanafanya nini?
Wanapiga nduru sana hadi masikio kwa sikia kama zitapasuka.
Haukuwa scared at any point labda hawa wachezaji wanaweza toka ama mafans watoke huko wakuje wa attack huko?
Mimi nilikuwa nacheka tu.
Mbona?
Sasa tunajua yeye hawezi fanya kitu kaa hiyo.
Moment yako great ilikuwa ni gani? Yani kwa sababu ulikuwa hivi hivi na kina Mane, ulikuwa hivi na kina Hakimi, ulikuwa hivi na kina Trezeguet.
Hakimi
Moment yako ilikuwa ni gani?
Masani nisalimia Mane. Kuna masani nimesalimia masani kwa celebrate.
Tofauti yenu na wale wao wanashika ma players hivi wakienda, ama bado ndo nyinyi?
Oh, sasa at first nilikuwa fikiria si ndio tutakuwa hao, lakini si kazi yetu ni kwa different juu hao walikuwa wanapelekwa pale different. Juu si tulikuwa karibu na pitch, hao wanaingizwa ndani wa what na ndani.
Oh, nyinyi mlikuwa ndani kabisa.
Sisi tulikuwa ndani ya pitch, hao wanaingizwa huko ndani ya stadium after kufanya hiyo mambo.
Hebu tujengee sasa basi taswira yenu hapo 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 kwa uwanja. Nyinyi like mnafanya nini, mlikuwa mnafanya haswa hapo ndani?
Si ilikuwa tu kazi simple, ka tu ball kwa cone na tusitupe tu ball just in case, juu wajua ukitupa ball players wakasirike, wataanza kupigana juu wanatandikwa ama wajaribu ku waste time.
Hebu tuambie rules za ball boys akiwa uwanjani hapo ni gani?
Tuliambiwa rule moja like hatufai kuingia kwa ndani ya pitch, haufai kupitia hiyo line unless ni ball imefika hadi huko, ndio kama play iko mbali sana unaweza ingia uchukue ball haraka haraka utoke uweke kwa cone, alafu na huku unafaa kutupia player ball.
Wewe unaweka tu chini.
Yeah.
Wewe umelearn nini manze na hiyo experience yako? Yaani kwenda huko kwako kume kuimpact aje wewe kama wewe sasa?
Ball ni kitu rahisi, hiyo ndio kitu mimi nisoma juu au watu kaa Neymar tunafaa kuacha kuwajaribu kufanya hizo vitu wanafaa kufanya. Ball unaweza pata uwezi haujui kuchenga lakini ume make it. Umefika huko majuu. Si lazima ujue kuchenga ndio ujue ni watu wakuite mnoma. Unaweza kuwa Kevin De Bruyne.
Ngoja, ngoja, ngoja. Simon, ulisema Man City?
Yeah.
Wewe ni wa Man City? Huyu jamaa amesema si lazima ujue kuchenga. Unajua naongelea nani?
Sisi ni kaa tu Haaland. Haaland hajui kuchenga lakini bado yeye ni mnoma.
Lakini yeye bado ni mnoma.
Yeah.
Najua kina Dan na Patrick Muleka mngependa pia kumuuliza kupata taswira kamili ya alikuwepo pale manzee. Wewe hata sidhani kama ushaenda finali ya FC Leopards na Gor Mahia wewe.
Fainali ya kucheza ama kama mwanahabari?
Ya, kushuhudia.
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 Hata muulize tu ya juzi ya Morocco hapa.
Ati Emoka.
Hata ya CHAN tu hii hapa ni.
Okay, tuachane na hiyo kwa sababu Emoka utanipa pesa nyingi, defamation.
Alright. Sawa sawa. Haya sawa sawa sawa. Haya sawa.
Sasa wacha nikuulize Damian. Kuna watu wanasema kwamba kuna timu ukienda pale kurusha ule mpira, kuna timu ambayo labda unaishabikia. Kuna watu ni dhana kwamba labda umeenda pale umeambiwa wewe utakuwa unatupia wachezaji wa Morocco, sasa wako labda wamepigwa moja. Ikitoka unawapea haraka waendelee, si ndio? Kuendelea na ile pace. Kuna wengine wanasema tuko mbele tunataka ku slow down. Ball ikitoka unaenda kuitafuta pole pole, unakuja. Hiyo huwa inafanyika kule, uliona ikifanyika ama ni dhana tu? Kwa sababu tumekuwa tukiona kwenye mpira labda kwa ligi kubwa, unaona mko mbele 2-0, wameongeza 9 minutes. Ball boy anachukua ball, labda inaenda zinatupwa ndani mbili, wanaenda kutoa moja, anazunguka, time ikienda. Hiyo pia ni kazi ulikuwa unaona ikifanyika.
Tuliambiwa tusifanye kazi kaa hiyo ndio vitu zifanyike tu haraka, hata kama team una support Morocco. Kama mimi nilikuwa support Morocco. Kwa nataka tushinde, lakini ni vile tu tuliambiwa tuwezi tupa ball ati kuharakisha play juu inaweza kuwa kitu mbaya kwa watu wa Senegal, na unaona vile mafans walikasirika juu tu ya penalty. Sasa vile imagine kama wakikasirika, si tuna waste time na Morocco inashinda, si wangetukujia.
Okay.
Haya, before nani akuulize swali.
We uli experience sana, si ndio? Hizo decisions referee alikuwa na alizimake kwa hiyo field. Wewe kama Damian ulizionaje?
Okay, mi niliona si zote zilikuwa decision poa. Kaa hiyo penalty mi nilikuwa naona haikuwa faa kuwa penalty juu ni kusukumwa tu, lakini sasa juu wanasema ni penalty bado tunauza. Sijui mbona.
Na ile dude yao, ile dude ya nini ya Senegal wakinyimwa.
Ilikuwa penalty.
Ilikuwa penalty?
Ah.
Haikuwa penalty.
Ah.
Dan?
Mimi nitakuuliza swali rahisi. Wewe kama player ni take homes gani zenye ulipata kutoka Morocco? Sio lazima ikuwe tu hapo kama ball boy, but ni experience gani na take homes gani umekuja nazo ambazo zitakusaidia wewe kama mchezaji soka?
Kitu moja itasaidia mimi na watu wa academy ndio tuanze kushinda. Tufaa kuacha kuchenga sana. Watu wafaa kuacha kujifanya Neymar. Watu kaa Eden pale. Ball ni kitu rahisi tu, ni ku control pass. Hakuna kitu ingine. Ukijua tu hiyo, we unaweza sema we ni mnoma. Juu si lazima ujue kuchenga. Na ukichenga sana unaumia. Kaa Neymar akona ACL 3. Anaenda kuretire na at a young age. So haufai kuchenga sana, kurelease tu ball. Ball ni kitu rahisi sana. Ukijua tu kitu unafaa kufanya.
Damien, na nikikuuliza kwenda kwako Morocco kulikuwa na maana gani na umuhimu gani, yani importance gani kwa teammates wako na future aspirations zako?
Ilikuwa very important kwenda Morocco juu ni vile nilipata hiyo experience. Ndio sasa nitakuja nifunze watu, na pengine nilikuwa naomba Mungu ni pengine tunaweza patiwa opportunity ya kujaribu kukaa, tunaweza pata opportunity ya kwenda kuchezea matimu za Morocco juu Morocco iko karibu sana na Spain. Na ukiweza pata opportunity kaa hiyo, unaweza pata Real Madrid imekuja hapo, inakuja inaangalia angalia. So itakuwa kitu poa sana kwangu na kwa team na kwa future yangu sana.
Super awesome. Wacha nikuje kwa Simon. Simon. Hey, wewe future aspirations zako ni zipi now that unaona it is possible? Hapa Damien ametuonesha kila kitu, yani inawezekana tu. Ni wewe utie tu moral. Wewe unajionaje? What are some of your future aspirations?
Me, my future aspirations ni kulearn more from other players. Mtu kama Damian, unajua hata kama tunaendanga 1v1 na yeye, it's good to learn from him. Then mi kitambo nikiwa mdogo sikuwa naelewa hivyo ball sana. Kuchenga nilikuwa tu kazi tu ni kuchenga sana. Then niliendelea tu kugrow up. Niliambiwa control ball, pass, movement. So ningependa kwenda kwa different teams na kuchaguliwa kwenda trials na zingine.
Sasa David, kwenda Morocco kwa Damian, kwako wewe umejifunza nini?
Nimejifunza uki work hard anything is possible, na unafai kuweka Mungu kwanza, tena education, tena sasa football. Sasa from Damian nitamuuliza maswali about the experience na atanifunza new things.
Yeah, nice one, man. What of you, Eden?
For me, I think anything is possible as long as you have that mentality and you put your mind to it. So when he went there, it proved that, and to me, I felt like even as I grow up, I will hopefully I'll get that opportunity.
Wow.
Yeah.
Hapo sawa bana, hapo sawa. Damian, chukua microphone hapo. Ulituambia leo umetembea na mgeni special. Ni nani?
Mamangu.
Suya yuko wapi? Si umuite akam. Where is she?
Mom.
Where is she?
Yule pale.
Ah, makofi kwa mama bana. Haya, Keti hapa mam, keti hapa. Keti hapa, keti hapo karibu na Damien na uchukue hiyo microphone hapo. Yaani wewe pia ukapanda ndege ukasindikiza Damian mpaka Morocco.
Mimi nilimsindikisha kwa maombi.
Mpaka airport.
Eh, mpaka airport.
Ulijihisi aje, mama?
Niko na furaha sana na kushukuru Mungu kwa kuwezesha, kwa kupatia Damian kipaji chake na pia kwa kufanya Damian aweze kukitambua mapema through the academy na hata sisi wazazi kumsupport.
Unajua kitambo wakati tuna grow, mimi namleka hapa, mimi nadhani ndio senior, kama si chairman. Co-curriculum activities ilikuwa mzazi anakutoa huko, wewe mwalimu wa maths, sitaki huyu acheze mpira, sitaki huyu awe drama.
Nikupate.
Like what advice unaweza ambia wazazi ambao labda watoi wao wanatamani sana kuwa kama kina Damian hapa na kina Devi, kina Eden na Simon?
Hata mimi nilikuwa huyo mzazi kwa sababu Ya, kwa kusema ukweli.
Oh, for real? We.
Manake Damian, ilianza Damian when he was 3 years, 3 years ago, akikuwa 12 years. So wakati nilipoona mpira imemwingia kwa kichwa ni wakati wakianza academy, alikuwa na pea moja ya kiatu. Kukakuwa kumenyesha the previous night, mi nikafikiria juu kumenyesha hataenda mpira. Na kit hizo siku wakati zilikuwa mbili, white and blue. Kocha akaandika tu kwa mtandao, watoto wanavaa kit ya white. Kit ya white ndio iko huko hivyo imenyeshewa. Ah, Damian nikamwambia huwezi enda mpira leo juu kumenyesha.
Kumenyesha.
Damian alilia. Nikakaa nikapigia coach nikamwambia sasa Damian amelia ana kiatu. Mi nikampakia sport shoes ende nazo. Tulipofika, nikimdrop, tulipofika Damian ana kiatu baridi. Nauliza coach, sasa Damian atacheza aje na kiatu baridi? Sasa hapo hivyo ndo niliweza kujua it is in him. It is that deep for him. So na all along sasa ndio nimekuwa nikimsupport, picking and dropping him. It is another career by itself.
It's another career of you. Yaani umejipatia career nyingine. Naambiwa saizi bado mnaenda mazoezi.
Eh, nimejituma, ni kujitolea, nile nimejitolea juu kwa wazazi vile naweza waambia, msipojituma kusupport watoto wenyu, as much as kuna wazazi wenye utaona inaingililia masomo, ilikuwa imeingililia masomo such that akikuwa grade 5 alianguka mtihani. But I thank God kwa mwalimu wake anaitwa Teacher Jeff, big up to him, alijitolea. Mwalimu ule alitumwa na Mungu akajitolea, akatuition Damian karibu tuition for free juu aliona Damian ako na kipaji chake shule, si ati yeye sio mwerevu. So alijituma mwalimu na nikashukuru tu sana kwake.
Wow. Wacha nilikuwa nimekuuliza swali boga kabisa kwamba mwaka kipute cha kombe la mataifa bingwa barani Afrika, sio? Hii next edition itaandaliwa mwaka gani, rafiki yangu? Na washindi washapatikana hapa. Mmoja anaitwa Jombi Lubasu na mwingine ni Labitikas Kweyu. Umesema 2027 Kenya, Uganda na Tanzania. Muda ndo sina, lakini mambo ni mengi sana. Ni kushukuru tu mwenyekiti, asanteni sana Football Kenya Excellence, asante sana msimamizi Hussein. Damien, God bless you Mama Damien, asante sana. Simon, all the best and success. Sawa, kwa kila kitu unafanya. Davis, pia wewe all the best na kutakia kila laheri. Aiden, may you achieve your dreams, sio? Asante sana Dan Mwendwa. Shukrani sana Patrick Muleka. Mimi ni Isaac Lemoka. Muda wetu umetupa kisogo. Mpaka Ijumaa ijayo. Bye bye.